Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Tamko letu kuhusiana na kukamatwa kwa maafisa kutoka CPJ, Committee to Protect Journalists, ambao walikuwa nchini, Bi Angela Qu'mtal ambaye ni raia wa Afrika Kusini na Bi Muthoki Mumo ambaye ni raia wa Kenya, ambao walikuja nchini siku kadhaa zilizopita na walikuwa wanakutana na wadau mbalimbali wa habari na haki za binadamu, zaidi kuangalia masuala ya haki za binadamu nchini na hasa uhuru wa waandishi wa habari. Kwa bahati mbaya, tarehe 7 kwenye majira ya saa 4 usiku walikamatwa na vyombo vya tukiambiwa kuwa walikamatwa na watu ambao walijitambulisha kama maafisa uhamiaji na wakachukuliwa kuhojiwa. Wakati wamechukuliwa kuhojiwa, vyombo vyao kama simu na laptops zilichukuliwa, lakini vile vile walichukua na hati za kusafiria, passport zao zilichukuliwa na wakahojiwa kwa masaa kadhaa mpaka mida ya saa 8 za usiku kabla hawajarejeshwa. Kwa hiyo tulipopata taarifa jana asubuhi, tulifuatilia mpaka mida ya saa 4, saa 4, saa 3, saa 4 hivi walikuwa ubalozi wa South Africa, na baadaye walikuja mabalozi kutoka maafisa kutoka ubalozi wa Kenya kuwa nao na kuwasaidia ili wapate hati zao za kusafiria. Hivi sasa wamekwishaondoka nchini. Walikuwa wamepata visa ya muda karibuni mpaka mwezi wa kwanza, na nahisi wangeondoka mapema zaidi, lakini kutokana na hofu ambayo ilikuwepo kwa kukamatwa kwao na kuhojiwa na kashikashi walizopata, nafikiri maafisa wa ubalozi waliona ni bora waondoke mapema jana, na waliondoka. Sasa hivi wamerejea kwenye sehemu zao za kazi.
Naitwa Onesmo Olengurumwa, ni mratibu taifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Tumewaiteni of course kuzungumza kuhusiana na tukio hili la wenzetu kukamatwa juzi na vyombo vya taifa. Of course, kwanza tuweke wazi kwamba sisi hatuungi mkono watu wowote wale, wawe wa ndani au kutoka nje, ambao wanakiuka taratibu na sheria za nchi. Awe ni mtu amekuja kufuata taratibu za immigration na nini, hatuungi mkono jambo lolote hilo la namna hiyo. Tunachosisitiza kuhusiana na tukio hili la kukamatwa watu, kuna mambo mawili matatu makubwa. Kwanza, hawa wenzetu walikuja kama wafanyakazi wa taasisi ya kutetea waandishi wa habari duniani CPJ. Kwa hiyo hawakuja moja kwa moja kufanya kazi ya kihabari. Walikuja kama wadau wenzetu kutembelea wadau wenzao. Wametembelea taasisi zaidi ya 20 hapa Tanzania kama wadau wenzao katika maeneo haya ya usalama wa waandishi wa habari au masuala ya wanahabari. Lakini jambo jingine ni namna sasa walivyokamatwa. Kama tulivyosema hivyo awali kwamba sisi hatuzuii wala hatuna tatizo lolote na vyombo vyetu vya serikali kukamata wahalifu au watu wanaokiuka sheria. Lakini jinsi ya hawa watu walivyokamatwa juzi kidogo imetoa taharuki na ikaleta taswira mbaya kwa taifa letu. Hawa watu walipewa vibali kama inavyoelezwa ya kuja kutembea na wamefanya kazi ya kutembea. Kama vyombo husika vingeona kwamba walikuwa wanakiuka baadhi ya masharti, nadhani ingekuwa ni vyema wakaitwa mchana kwenye ofisi zinazohusika na kuweza kuhojiwa kwa nini mnakiuka masharti tuliyowapa, na wangeweza kujirekebisha au wangeweza kukatazwa kabisa wasifanye lile walilokuwa wamefanya. Lakini kuna kuwavamia usiku hotelini wanapokaa usiku wa manane, na pia bila hata kujieleza vizuri ni watu wa namna gani, na baadaye kuwarudisha usiku wa manane na kuchukua vyombo vyao na vifaa vyao vya kazi na passport. Hiyo ilitosha kuleta taharuki ambayo kama taifa inatufedhehesha wote. Kama kweli watu walikuwa wanakiuka taratibu za sheria, kwa nini tuwakamate katika mazingira namna hiyo? Tayari hisia zilikuwa nyingi, wengine walishaanza kuhisi mambo mengine, watu watarudi kweli hawa. Ilikuwa ni taharuki kubwa, na wengine hata kutumia mitandao ikionekana ya mitandao ya simu ya mitandao ikaonekana ikitumika na watu ambao hawajulikani ni watu gani. Sasa hiyo yote ilileta taharuki na kuleta tafsiri mbaya kuhusiana na taifa letu. Na ndio maana tunasema tunakemea sasa utaratibu huu ambao pengine labda walikuwa na haki ya kuwahoji hao watu labda wanakiuka sheria kama wangekiuka, lakini sasa utaratibu ule ukaharibu hata ile haki ya wao kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tulikuwa tumehoji sana hivyo. Na ikumbuke kwamba asasi za kiraia Huwa zinatembeleana duniani kote, watu sisi tumekuwa tukisafiri tukaenda nchi zingine kuwatembelea wadau wetu, lakini hatukuweza kukutana na matatizo ya namna hiyo. Kwa hiyo kama hawa walikuja kwa ajili ya matembezi na kutembelea wadau wote, pia si tatizo. Naona kuna hilo jambo lingine pia si tatizo, lakini msingi hoja yetu imejikita kwamba namna ambavyo vyombo hivi vimefanya kazi vimeweza kuzua taharuki kubwa, lakini pia vimeweka katika rekodi mbaya taifa letu bila sababu za msingi. Wale watu wangeitwa mchana, leo hii tusingekuwa tumekaa. Kama wangeitwa kaenda ofisi ya uhamiaji wakahojiwa, nadhani tusingekuwa tumekaa. Lakini kitendo kile kilichofanyika kile tapakaza na kuleta hata wenyewe uhamiaji kwa statement ya awali, nadhani mliona hata wenyewe walikuwa wanasema hawana habari na kukamatwa kwa waandishi wao. Kwa hiyo ni taharuki hata kwa wao wenyewe, sintofahamu hata kwa wao wenyewe. Sasa kwa nini tufanye kazi kwa sintofahamu ya namna hiyo kama taifa? Kwa hiyo sisi tumesimama leo kusema kwamba kukemea hivyo haimaanishi kwamba sisi tunaunga watu kuja bila kufuata taratibu za nchi. Tunakemea utaratibu wa jinsi. Kwa hiyo wito wetu sasa kwa vyombo hivi vya usalama vya nchi kwamba panapotokea kwamba kuna watu wanahisi wamefanya makosa, wanakiuka sheria za nchi, wawe ni wageni au ni Watanzania, basi wazingatie taratibu zile za kisheria kuwakamata na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria na kuwawajibisha kuliko kuzua taharuki kama hii iliyotokea. Lakini waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu wasionekane kama ni mahadui au watu ambao kwa kufanya kazi zao hizi wanafanya makosa ya jinai au wanafanya crime, bali waonekane ni wadau.
Kwa majina naitwa Raymond Paulo Kanegene, ni afisa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Nitatoa wito sasa kutokana na tukio ambalo limetokea nchini katika sehemu tatu. Ya kwanza ni kwa serikali ujumla, lakini ya pili ni kwa wanahabari na ya tatu kwa watetezi wa haki za binadamu. Nikianza kwa serikali, tunaiomba serikali au tunatoa wito kwa serikali ihakikishe kwamba inalinda amani ili pia kuboresha mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine za kimataifa, kwa sababu tukio hili tukumbuke kabisa limewatokea wageni, wametoka Afrika ya Kusini. Unafikiri wao wataenda kuelezea vipi nchi yetu huko kwao wanakokwenda? Kwa hiyo ni vizuri kwa serikali ilinde basi amani ambayo ipo, lakini pia mahusiano mazuri ambayo yameendelea kuwepo hapa nchini yaendelee pia hata kwa watu wengine ambao wanakuja kutembelea kwetu. Lakini pia kwa waandishi wa habari, kwanza waandishi wa habari mmefanya jambo zuri, lakini wito mkubwa kwenu ni kwamba kuendelea kuripoti matukio kama haya, kwa maana pia kwa mchango wenu mmeweza pia kuwasaidia hawa watu ambao walitokea hilo tukio waweze pia kusaidika. Kwa hiyo tukio hili kwenu liwatie hamasa au liwatie hari muweze kuendelea kupaza sauti na kuripoti masuala kama haya kama ilivyokuwa hapo mwanzoni katika matukio mengine ya tukio hili. Lakini sasa tukija kwa wanaharakati tuendelee kuungana kwa pamoja kama katika tukio hili limekuja kutuunganisha, na hapa tuko mashirika matatu, tumeweza kwa umoja wetu kuwasaidia hawa na leo kuja kutoa wito kwa jamii nzima. Kwa hiyo wanaharakati wa haki za binadamu tuendelee kuboresha uhusiano wetu, lakini tuendelee kukemea vitendo vyote ambavyo vinaendana kinyume kabisa na haki za binadamu.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.